Na sasa naomba nimwalike Dr. Kiago Kilonzo, Katibu Mtendaji, Bodi ya Filamu Tanzania. Karibu Dokta.
Asante. Naomba nianze kwanza kwa kuitambua meza kuu. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu waandishi wa habari, wadau wa filamu, popote wanapotufuatilia mubashara, wapenda filamu na Watanzania wote kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuipongeza kampuni ya Azam Media kwa dhati kabisa kwa jitihada zao ambazo wamekuwa wanaziweka katika kulisukuma mbele gurudumu hili la sekta ama tasnia ya filamu hapa nchini kwa uwekezaji wao mkubwa ambao wamekuwa wanaufanya kwa miaka kadhaa sasa. Tunafahamu kwa kiasi gani sekta ya filamu hapa duniani inakuwa. Uwekezaji peke yake ambao unapelekea pato la filamu hapa duniani sasa hivi imeshafikia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Pato tu linalotokana na masuala ya filamu duniani. Sasa kwa hapa Tanzania, sekta ya burudani ambayo filamu imo ndani yake imekuwa inaongoza kwa kasi ya ukuaji kwa miaka mitatu sasa. Ripoti ya juzi ambayo tumesikia bungeni kwa mwaka 2022, sekta ya burudani filamu ikiwemo imekuwa kwa kasi ya asilimia 19, ikifuatiwa na sekta ya madini ambayo imekuwa kwa kasi ya asilimia 10 tu. Sasa unaweza ukaona hiyo interval kwamba ni kubwa kwa kiasi gani. Lakini pia mwaka 2021 sekta hii imekuwa kwa kasi ya asilimia 19.4 na mwaka 2018 pia iliongoza kwa kukua kwa kasi ya asilimia 13.7. Sasa kwa upande wa uzalishaji pekee, sekta hii kwa takriban miaka 10 imekuwa mara 10 zaidi. Tukiangalia mwaka 2011 tulikuwa tunazalisha filamu ambazo zinaripotiwa Bodi ya Filamu kwa mujibu wa takwimu zetu Bodi ya Filamu ni takriban filamu 200 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunaongelea zaidi ya filamu 2000 kwa mwaka. Sasa pamoja na ukuaji wote huo, kumekuwa kuna changamoto kadha wa kadha, na changamoto kubwa imekuwa ni katika eneo la usambazaji ambalo linapelekea pia kuleta changamoto katika swala zima la kipato cha waandaji wa filamu pamoja na wacheza filamu. Sasa ni kwa sababu hiyo serikali kupitia Bodi ya Filamu ilibuni hii program maalum ya kurejesha utamaduni wa kuangalia filamu katika kumbi za kisasa. Na ndio maana leo hii tunaungana na Azam hapa ikiwa ni sehemu ya hizo jitihada za serikali. Nchi zenye utamaduni kama huu duniani, mifano michache ikiwa ni Marekani, India pamoja na Korea Kusini, zimekuwa zinaingiza pesa nyingi kupitia vile viingilio tu vya pale mlangoni, zile tiketi. Mauzo ya tiketi peke yake tayari imekuwa gharama za uandaji wa ile filamu imekuwa inaweza kurudi pamoja na faida. Sasa kwa Tanzania hatuna kumbi nyingi sana kwa bahati mbaya. Tuna kumbi takriban 8 tu katika mikoa mitano hapa Tanzania. Mikoa kama Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha pamoja na Tanga. Aidha kuna kumbi ambazo sio rasmi almaarufu vibanda umiza ambazo serikali sasa iko katika hatua ya kuvirasimisha kusudi ziwe kumbi rasmi za kuonyesha filamu, na hiyo itatusaidia kuwa na kumbi nyingi zaidi. Sasa nikirudi katika program hii ya leo, usambazaji mkubwa zaidi kwa hivi sasa umekuwa ukifanyika kidijiti, tunafahamu kupitia runinga, lakini pia na program tumizi, yani applications. Lakini duniani kote, pamoja na uwepo wa hiyo mifumo kidijiti, bado uonyeshaji wa filamu kwenye kumbi za sinema umekuwa unapewa nafasi kubwa sana. Na sasa Tanzania ndio na sisi tunataka kurudi huko, na ndio Chanzo cha kuanzisha hii program maalum. Kwa ndio maana serikali sasa ikaungana na kampuni ya Azam Media kuonyesha filamu yao hii ya EONII katika hizi kumbi za filamu kama ambavyo umesikia kwa ndugu Yahaya kwamba itaonyeshwa katika kumbi sio chini ya moja hapa nchini. Kampuni ya Azam kwa kushirikiana na kampuni na studio za PowerPoint, studio za PowerBrush zimeandaa filamu hii ya kisayansi, science fictions, ambapo niseme kwamba kwa kumbukumbu zetu inaweza kuwa kwamba ndio filamu ya kwanza hapa Tanzania ya aina hii. Filamu hii uwekezaji wake ambao umeweka katika kuiandaa sio chini ya dola 200,000 kama jinsi ambavyo nimefahamishwa. Dola 200,000 za Kimarekani, zipo dola nyingi, lakini dola za Kimarekani 200,000, na imechukua takriban miaka 4 katika kuiandaa. Tunaweza kuona, ndugu waandishi wa habari, tunaweza kuona ni kwa kiasi gani filamu hii ni kubwa. Miaka 4 kuiandaa, dola za Kimarekani 200,000 ni takriban milioni 450 huko na kuendelea. Sasa kama ambavyo tumesikia kwamba filamu hii itakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 23 Juni mwaka 2023. Hii ni siku ya Ijumaa pale Mlimani City, katika ukumbi wa Cinemax pale Mlimani City. Na baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika filamu hii tunawafahamu. Yupo Beatrice Taisamo, ni msanii mzuri sana huyu, tunamuona katika tamthilia zetu huko kadhaa. Lakini yupo Adam Juma, tunamfahamu, ni cinematographer mzuri sana. Yupo Habibu Mtambo. Sasa naomba nitumie nafasi hii nitoe wito hapa kwa wadau wa filamu, wapenzi wa filamu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, kuja kuitazama filamu hii siku hiyo ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Swali langu kwa bodi ya filamu, kwa katibu. Hii ni filamu ambayo ya kiutofauti kwa hapa Tanzania na tunaweza tukasema ni ya kwanza ya kisayansi. Pengine inatoa taswira gani kwenye maendeleo na ukuaji wa sanaa ya jumla ya uigizaji Tanzania, kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye mataifa ya wenzetu uigizaji umekuwa ni moja kati ya kiwanda ambacho kinaingiza mapato makubwa kwenye nchi, na umegusia pia bajeti namna ambavyo ilivyo, na pengine kwenye mipango yenyewe ya bodi ya filamu kuhakikisha kwamba filamu kama hizi nyingi zinatengenezwa ili pia ziweze kuingiza pato kubwa kitaifa.
Ya, kwa majina yetu Clancy Mwantepele, mkurugenzi mtendaji wa Concept Media. Mi kwanza napenda kuwashukuru bodi ya filamu Azam TV kwa sababu imekuwa ni chachu ya maboresho au mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya filamu. Tumekuwa tukiona zile series na movies jinsi ambavyo mabadiliko yanatokea. Kwa kuja na kitu kama science fiction kwenu ni kongole kwenu, kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania tukutegemea kwamba kuna Mtanzania mwenzetu kupitia udhamini au support ya serikali pamoja na Azam TV mnaweza mkatengeneza kitu kikubwa. Swali langu ni kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wanafanya 3D animations au vikatuni, vikaragosi ambao sio makampuni makubwa, lakini vijana ambao ni wajasiriamali wadogo. Hawa mnaweza mkasaidiaje wakaweza kutengeneza content au maudhui kwa ajili ya watoto wetu? So tumekuwa tukiconsume au tukitumia maudhui kutoka nje ambao kidogo mengine yanakuwa ni nje ya kacha yetu, mila na desturi zetu. Kwa hawa vijana ambao wapo kwenye 3D animations mnaweza kuwasaidia. Wengine hana hata kampuni. Nyinyi kama Azam na mipango gani na hata serikali ina mipango gani kusaidia hicho kitu? Asante.
Okay, Dokta, ya kwako sasa. La kwanza kabisa, filamu hii inatoa taswira gani katika sekta ya filamu, lakini pia utajibu hilo swala la 3D kwa upande wa serikali, namna gani inawasapoti vijana wabunifu katika kufikisha maudhui ambayo yanaendana na maadili na utamaduni wetu kama Tanzania. Karibu.
Asante. Maswali mawili hayo. Niende kwenye majibu moja kwa moja bila kupoteza muda. Kwamba namna gani inatoa taswira gani? Inatoa taswira kwamba sekta hii ya filamu hapa nchini inakuwa kwa kasi sana.
Na tunafahamu sote hapa ni mashahidi kwamba hivi karibuni filamu zetu nyingi zimekuwa zikishinda tuzo mbalimbali huko duniani. Sijui kama kuna bara hapa ambalo halijawahi kutoa tuzo katika filamu zetu. Tukiangalia bara la Marekani, American, lakini Ulaya, Asia, Afrika, kila mahala filamu zetu zimekuwa zinashinda tuzo huko. Lakini zimekuwa zinashiriki katika matamasha hayo ya kimataifa. Tuna filamu ambayo tunajua kwamba ilizinduliwa katika tamasha kubwa zaidi duniani, Toronto International Film Festival. Filamu yetu ilizinduliwa na tickets were sold out. Tunafahamu. Lakini tuna filamu yetu ambayo imeshinda tuzo katika tamasha kubwa zaidi ya Afrika. Tunafahamu. Kwa hiyo inatoa taswira kwamba kiwanda hiki kinakuwa, lakini tumeenda mbali zaidi. Filamu zetu sasa hivi zinatizamwa katika ndege za mashirika makubwa ya ndege huko. Mimi nilisafiri na Qatar Airways, Airlines, is airline ama Airways, whatever. Nikatizama filamu za Kitanzania. Lakini hata Emirates ukienda zipo filamu za Kitanzania. Sasa hivi tuna maongezi na shirika letu la ndege la Kitanzania ili waanze kuonyesha filamu zetu katika ndege zetu kule. Sasa tumeenda mbali zaidi, leo hii tunazindua filamu ya kisayansi, science fiction. Hiyo nayo ni hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo taswira ni hiyo kwamba kiwanda, kwamba sekta hii ya filamu hapa nchini imekuwa inakuwa sana sana sana. Sasa swali la pili ambalo ilikuwa zaidi ni kwamba hawa ambao wanafanya hizi filamu za animations. Animations ni filamu hizi, ni picha jongevu. Sasa sheria yetu namba 4 ya mwaka 76 na kanuni zetu za mwaka 2020 zinaelekeza wazi kabisa kwamba kazi yoyote ya filamu kabla haija kwenda kutizamwa na hadhira ni lazima ije tuipatie kibali, tuipangie daraja na kuipatia kibali cha kuionyesha. Kwa hiyo hapa kwanza, kabla hata kutengeneza ile kazi, inabidi aje apate kibali, analeta mswada tunaopitia na tunampa kibali. Akishaitengeneza analeta, tunahakiki na kuipangia daraja. Sasa hatua zote hizi ni namna ambapo tunatoa miongozo kwamba filamu hizi zitoe maudhui sahihi ama zitizamwe na hadhira sahihi. Unapangiwa daraja kwa maana gani? Hii filamu yako ambayo tumeiona itafaa zaidi kutizamwa na watu wa miaka 18 and above, ama vijana wa miaka 16 ama 13. Yote hii ni katika kujaribu kulinda maadili na kuwalidi hawa vijana katika swala zima la maudhui ambao wanatengeneza hizi animations, na kuliko kutegemea hizo animations za nje ambazo tumeona kwamba zinatuletea maudhui ambayo si sahihi kwa jamii yetu. Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Lovin Kefa kutoka Daily News Digital. Mi swali langu lilikuwa ni kwamba tumesikia kwamba kuna kumbi 8 Tanzania nzima ambazo zinahusika na masuala ya kuonesha sinema. Sasa serikali ina mpango upi wa kuongeza hizi kumbi za sinema, na endapo kama itaongeza hizi kumbi itakuwa vyema pia wakiweka bei ambayo itakuwa ni rafiki kwa Watanzania ili wawe na utamaduni wa kwenda kuangalia hizi sinema zetu, kwa sababu kumbi nyingi zinakuwa zina bei kubwa, ambapo ni Watanzania wachache ambao unawakuta wanakuwa wanapendelea kwenda kuangalia. Kitu kingine pia Dokta alielezea pale swala la kuboresha vibanda umiza. Katika kuboresha vibanda umiza pia na penyewe waangalie bei ambayo itakuwa ni rafiki na iweze kusaidia maproducer pia waweze kunufaika na zile sinema zao ambazo zinaenda kuoneshwa kule. Yeah.
Okay, asante sana.
Kwa majina naitwa Prosper Peregrine kutoka Uelekeo Digital, lakini pia Uelekeo Gazeti. Swali langu mimi litaenda moja kwa moja katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni filamu, huu ni uzinduzi mkubwa sana katika teknolojia ya sayansi. Sasa ningependa kujua ni madhara gani makubwa ambayo ni chanya yataenda kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia filamu hii. Asante.
Asante sana. Kulikuwa na mkono pale nyuma. Pale nyuma. Okay. Basi sawa, naomba tujibu maswali haya. Ili swali la pili nafikiri linajibiwa na wote, Yahya pamoja na Dr. Kilonzo, juu ya madhara chanya yatakayoenda kuunga jitihada za serikali. Na omba sasa tuanze na Dr. Kilonzo. Uje utoe majibu juu ya viingilio rafiki na kuongezeka kwa kumbi, lakini pia na madhara chanya.
Asante. Labda nikianza na nianze nyuma kwenda mbele. Nilikuwa najaribu kuandika kwa haraka haraka wakati maswali yanaulizwa, kama nitakuwa nimesahau mahala tutakumbushana. Madhara chanya. Kwanza tunafahamu kwamba filamu hii imefuata taratibu zote za ukaguzi na kupata vibali, kwa maana kwamba tumejiridhisha kwamba maudhui ambayo katika filamu hii ni sahihi kabisa kutizama na Watanzania. Kwa hiyo moja kwa moja inaleta madhara chanya kwa sababu ni filamu ambayo tuna imani kwamba itapendwa kutokana na kiwango chake cha ufundi ambacho kimetumika mle ndani. Sasa unapopenda jambo unalifuatilia kwa taratibu, ile story ambayo iko mle ndani inakuathiri, inakuingia. Kwa hiyo kama kuna somo mle ndani, ina maana kwamba unakwenda kulipata lile somo. Kwa hiyo hiyo bila shaka itakuwa ina madhara chanya, lakini pia inakwenda kuleta chachu kwa wengine ambao wana wazo kama hili, wanatamani kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nao watafika mahala kwamba watatengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza idadi kubwa zaidi ya filamu za aina hii hapa nchini, lakini inaitangaza nchi kwa ujumla wake kwamba Tanzania kumbe katika sekta ya filamu tumefika mahala fulani, tumefika mbali. Kwa hiyo yako mengi, lakini kwa sababu ya muda nataja machache. Kuna swala la vibanda umiza ambalo kimsingi ni ushauri na tumeuchukua kwamba tutaangalia swala la bei. Kwa sasa hivi nadhani wanalipa viingilio nadhani shilingi 500 mpaka 1000 kama niko sahihi. Kwa hiyo hilo swala pia tutaliangalia. Sitaki nielezee sana hili kwa sababu itakapofika mahala pake tutalitolea ufafanuzi zaidi namna gani tunavitambua, namna gani tutavirasimisha, kwa sababu tunataka tufike mahala kwamba filamu ikishatoka, inapozinduliwa, kama jinsi ambavyo nchi za wenzetu wanafanya kwamba inatoka tarehe, muda na siku ambayo filamu ile inazinduliwa. Ikifika ile siku, kumbi zote za nchi ile na duniani kote, ule muda inazinduliwa kote. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mfumo huo ambao uta network vibandaumiza vyote ambavyo tumeviingiza katika utaratibu. Kwa hiyo tukisema kwamba leo imetoka filamu ya EOII inazinduliwa Tanzania tarehe 23 saa 1 kamili, kwa sababu zote ziko connected sehemu moja, unabonyeza tu button tap, vile bandomiza vyote zinaanza kuonyeshwa, kumbi zote inaanza kuonyeshwa kwa ule muda. Kwa hiyo ina maana tiketi zinakuwa zimeshauzwa kabla katika vile bandaumiza na watu wako standby wanasubiria kutizama. Ndiko ndoto yetu iliko tufike huko. Sasa vile viingilio vyote ambavyo vitakuwa vimepatikana kwenye vile bandaumiza, kuna asilimia fulani ambayo inakwenda kwa producer wa ile filamu na nyingine inabakia kwa yule mmiliki wa kile kibanda, na kodi serikali tutakuwa tunachukua kodi kama kawaida. Kwa hiyo nitaelezea zaidi kadri tunavyokwenda kwamba mpango wetu uko vipi katika kurasimisha hivi vibandaumiza. Sasa swali la mwisho ambalo liliulizwa mwanzo kwamba serikali tuna mpango gani wa kuongeza hizi kumbi kutoka 8 ili ziwe nyingi zaidi. Ya kwanza ni huko kurasimisha hivi vibandaumiza ambayo itakuwa sasa ni kumbi rasmi ndogo ndogo baada ya kuziweka utaratibu. Lakini ya pili, tumekuwa tunafanya efforts za kuongea na wadhamini, ama sitaki nitumie neno sana wafadhili, kwa sababu tunasema labda ni wadhamini au tunasema business partners. Tunafahamu kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini tunaweka mazingira rafiki kwa ajili ya kukaribisha wawekezaji. Labda neno wawekezaji ni zuri zaidi. Na tayari Mheshimiwa Rais alipokuwa nchini Uswizi alikutana na msanii mkubwa Idris Elba, waliongea na yule msanii alionyesha nia kutaka kuwekeza Tanzania. Tumeshapata eneo pale Bagamoyo Na tunaendelea na maongezi na huyu msanii kuona kama bado ana interest kuja kujenga hiyo studio ambapo ni tunaita ni jumba changamani la uzalishaji wa filamu, ambapo ndani yake kutakuwa kuna kumbi za sinema za kisasa. Lakini pia wiki iliyopita tulifanya kikao na kampuni moja ya Kimarekani inaitwa Refocus Africa. Walikuja nao walionyesha nia ya kutaka kuwekeza katika hilo eneo. Lakini pia tunategemea kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano na Korea Kusini ambao kuna wawekezaji kule ambao nao wamejitokeza kuonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika eneo hili. Kwa hiyo ipo mipango mingi, yapo maongezi ambayo yanaendelea, na kwa sasa siwezi nikasema kwamba ni lipi ambalo tutakwenda nalo. Ni kwamba tunafanya maongezi na watu mbalimbali na kuona ni wapi ambao tutafikia mahala waweze kuwekeza katika eneo hili. Kwa hiyo hilo jumba changamani naloliongelea, ina maana kwamba kutakuwa kuna vitu vingi ndani yake, lakini moja wapo itakuwa ni kumbi za kisasa za sinema. Asanteni sana.